Mambo ya ndoa unauliza mtandao. Mmeoa nyinyi kwanza? Mmeoa? Hebu nyosha kidogo. Kumbe naongea na wasera tu, hamna watu.
Bwana Masanja.
Alafu unataka kuuliza ndoa za watu. Sasa tukusimulie nini kwa mfano? Kijana, hujaoa. Hivi hamchoki na haya maisha ya upweke, mnalala kama simbilisi. Oweni muone. Sasa hivi namshukuru Mungu kwa kweli nimeoa, na wakati nakuja huku nikamwambia wife naenda Geita. Akasema basi hamna shida unirudie na zawadi. Na bahati nzuri mke wangu ni mdogo wake wa Mama D hapo. Kwa hiyo hapa ninavyokuja hapo niko chini ya security.
Unalindwa.
Niko na shemeji yuko mguu pande sawa. Nikikata kichochoro yupo. Huku ni wapi? Uzinduzi ni huku. Nasema hamna, uzinduzi ni kule na twende kule nani halmashauri.
Nilikuwa natoka toka kidogo kwenda kumuona Masele kwa rudi huku.
Wale wale. Yaani pia Masele tunampigia simu atakuja.
Ukiangalia Masanja mwenyewe DVD ni ya
Hadi DVD yenyewe muonekane.
Tulia basi kwanza Masanja.
tofauti.
Mtatuliaje?
Na Mama D wa tofauti, MC Masele wa tofauti.
Nyinyi mnaongea maiki wawiliwili na sisi huku tunashambulia wawiliwili.
Unaona?
Ndiyo.
Kwa hiyo ni vitu vyote vya tofauti. Uwanja wenyewe haujawahi kutumika kwa shughuli kama hizo.
Maanake uwanja wenyewe wa tofauti.
Wa tofauti.
Watu wa tofauti.
Wa tofauti.
Mama D huyo tofauti. Mmewahi kumuona? Hamna. Kwa hiyo tunashirikiana hapa wawiliwili kama ambavyo nyinyi mnashirikiana hizo mic huko mbili mbili. Niko na mwanawane Masele hapa. Sasa ni tujaki twende twende.
Twende.
Wakisema tunasema. Si wenyewe tuna hamu ya kusikika redio. Nani hapendi kusikika redio? Hivi nyinyi mnafikiri hivi mpo mnasikika redio, mnafikiri huko mtaani watu labda wanacheka tu. Wanatamani ila ndio wanafanyaje sasa? Hawana namna.
Okay, sawa. Na huyo ni Masanja Mkandamizaji ambaye pia naye atakuwepo kama MC pale kwenye uzinduzi.
Haki ya Mungu.
Kwa hiyo si kitu cha kukosa na si kitu cha kubeza kwa sababu ni kitu kizuri sana leo.
Yaani sio kitu cha kawaida kwa ujumla kwa siku ya leo.
Kabisa.